Tarehe 20 mwezi wa 4, siku ya Jumapili, majira ya jioni, katika eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa, raha iligeuka kuwa karaha baada ya shimo lililokuwa ndani ya banda la video kuporomoka na baadhi ya mashabiki waliokuwa wakiangalia mpira kutumbukia ndani ya shimo hilo.
Tangu jana saa 11 mambo haya yalipofanyika mpaka leo ndio tunaendelea na kupambana na kutoa mili ile, na ile mili mpaka sasa hivi iko ndani haijatolewa.
Kuna mambo ilitokea jana saa 10, walikuwa watu wengi, lakini wakati stima ilikuja wakatoka wengi, wengine waine wakabaki. Sasa kidogo kidogo kukaporomoka, mchanga ikaanza kulia huko chini, ndio sisi tukaondoka. Tulikuwa hapa kwa hii bar, semekana kuna watu ndani, hata sasa hatujajua. Ndio kazi inaendelea kuangaliwa, ndio tujue kama kuna watu ndani.
Serikali ya kaunti, idara ya usalama, kikosi cha wazimamoto na mashirika ya uokoaji ya kiserikali na ya kibinafsi walifika kuhakikisha shughuli hii ya kuwafukua waliokwama ndani ya shimo hilo inaendelea vyema.
Tuko hapa tangu jana kwa hii shughuli ya hawa kuzama, na sisi kazi yetu tulikuwa tunaangalia vile shughuli inavyoenda, yaani usalama kwanza, kwa sababu mpaka saa hizi tunaona vile hali ya usalama haijakuwa sawa, tunazidi control the crowd na mpaka saa hii pia maiti bado hazijatoka, na ndio sasa tunasubiria.
Sisi watu wa Bamburi tunashukuru kwa msaada wa kaunti, japo hatujafaulu kutolewa vijana wetu. Mimi ndio mzee wa mtaa wa area ya Bamburi.
Sisi upande wetu tumeweza kupia kuwafariji hao ambao walipoteza hao walioathirika, na pia tumeweza kusaidia kufika hapa ili kuzuia msongamano, yani usiwe yani kazi zetu zifanyike kiurahisi.
Wakaazi walitoa kilio chao kwa serikali ya kaunti kuweza kupiga darubini matukio kama haya, haswa tukielekea msimu wa mvua.
Kuangalia sana sana zile nini za choo, zile shimo za choo mahali inaelekea sana sana Mombasa. Mombasa kuna masimo mengi sana yenye haijaangaliwa.
Nimewashuhudia hii tukio limetokea hapa Bamburi, na pia twaomba gavana, kuna shimo lingine liko hapa juu atuzibie.
Wakaazi wameweza kuomba serikali ya Mombasa iweze kushughulikia swala hili, ikiwa wengine wanadai ya kwamba hapo nyuma pia kuna shimo ambalo liko wazi na huenda likaleta athari kama iliyofanyika hapo jana. Ubomozi huu uliathiri biashara na kutia hasara kubwa kwa wenye majumba.
Hatukuokoa kitu chochote, kila kitu imeenda hasara. Hii building hii tulifanya renovation 2019, ndio tulifanya renovation hii, na sasa imeregeshwa tena zaidi ya milioni 2 tulifanya renovation.
Upande wangu naona imenidhuru sana, kwa sababu kama ingewezekana jana niambiwe singefungua kazi, lakini leo nimefungua na nimeambiwa nifunge. Saa hii kwa vile nimenunua mali kama kawaida, mali nyingi, na hiyo mali imekwama.
Kilichotokea hapa kimehuzunisha wengi sana, mimi pia nikiwa mmoja wao. Cha kwanza biashara zetu tumefunga saa hii. Kwanza mimi nauza maji ya mineral water na hoteli saa hii nimefunga, sijafanya kazi toka asubuhi. Tuko hapa na wenzetu wenye wamepotelewa na watu wao hapa.
Nimekesha hapa. Baada ya kuambiwa hiyo saa 11 nilikuwa Mwakirunge na nikatoka huko na jioni saa 1 naingia hapa, na nimekesha hapa mpaka asubuhi. Sikuondoka, lakini baadaye ninapata wageni tayari wanasema hapa ni pavunjwe. Sijui walikaa wapi wakazungumza yale. Kwa kifamilia hatukuhusishwa kwamba barabara ije ivunjwe hapa.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliweza kufika katika eneo la tukio ijapokuwa hakuzungumza lolote kwa wakazi na waathirika.
Na county government engineers wawe macho na kupasisha hizi plan. Mijengo mingi sana inajengwa pasi na plani nzuri, na ndio unapata mara mashimo yanaanguka, mara kumetokea maafa ya moto, fire haiwezi kupita.
Nikiripotia Mombasa TV, jina langu ni Saumu Said.
This is Mombasa TV, Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.